Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Kama una kumbukumbu vizuri, unaweza ukakumbuka kabisa moja kwa moja Harmonize amekuwa akiendesha matamasha ambayo yamekuwa yakifanya poa kabisa, ambayo yakienda kwa jina la Tujipongeze na Twist. Bwana Harmonize alifanikiwa kupata udhamini wa Twist, kinywaji hiki bomba kabisa ambacho kimeingia mtaani na watu wengi zaidi wamekuwa wakiendelea kupata flavor mbalimbali kutoka kwa Twist. Lakini bwana, kutokana na swala hilo, Harmonize amekwisha enda baadhi ya mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufanya tamasha hilo, na huku mkoani Dar es Salaam akiwa amefanya na kuzunguka takriban karibia wilaya zote, na hivyo akaona ni vyema sasa kuweza kutoka na kwenda nje kidogo. Tunaona Mwanza alikwisha enda pia, lakini wiki iliyopita nahisi ilikuwa moja kwa moja ni zamu ya Mbeya, na baada ya kwenda Mbeya naweza nikasema Harmonize alipokelewa na watu wengi zaidi, na mpaka watu kusema huenda Harmonize amepoteza ile ladha au haki ambayo walikuwa wamepewa WASAFI pale ambapo walikuwa wamekwenda Mbeya. Lakini naweza nikasema moja ya vitu ambavyo vilikuja kustaajabisha ni pale Harmonize alipoposti taarifa kama hii. Nichukue nafasi hii ya kipekee kuishukuru serikali ya mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa RPC pamoja na uongozi wote wa makao wa mkoa kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja zilitaka kupelekea show yangu ya jana usiku kuharibika. Mungu awabariki sana. Mashabiki zangu ni waombe lazi kwa kutowapa muda wa kutosha kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu na zilizo nje ya uwezo wetu, na niwashukuru pia mlioamua kusubiri mpaka ilipowezekana walau mimi tu kupanda jukwani. Changamoto ni kwa kawaida na naomba mnisamehe. Kwa hivyo hiyo ndicho kitu ambacho alikiposti Harmonize, na naweza nikasema kabla ya posti kama hiyo unaweza ukagundua kabisa moja kwa moja kuna vitu ambavyo vilikuwa vimezungumzwa na Harmonize mwenyewe kwa kusema kwamba kuna vitu au sintofahamu ambazo zimetokea katika show yake baada ya pale polisi ambapo walisimamisha show hiyo, na kile kitu ambacho Harmonize yeye alikuwa akishtumu na kusema kwamba kuna figisu au mambo yaliyofanyika sivyo na yeye alivyokuwa katika mkataba wa kupewa kuweza kufanya show ile. Kwa hivyo unaweza ukagundua na mambo siku zote yamekuwa na mkanganyiko zaidi, lakini utata ulikuja kuondolewa pale ambapo RPC mwenyewe alikuja kufunguka na kusema kwamba Harmonize kibali chake kilikuwa kinaishia kinaanza saa 4 ya asubuhi mpaka saa 4 ya usiku, lakini Harmonize yeye alivunja makubaliano pale ambapo alikuja kupanda stejini saa 5, na hivyo askari wakaona ni vyema basi atumbuize hata kwa muda wa nusu saa dakika 20, kwa sababu mashabiki tayari walikuwa wamekwisha lipa hela na viingilio vyao, kwa hivyo isingekuwa busara. Kwa hivyo Harmonize ndiye mvunjifu wa sheria. Kwa hivyo kulikuwa na maneno mengi zaidi kwa kusema kwamba labda WASAFI na crew yao nzima ambayo ikiongozwa na Diamond Platnumz walikuwa wamemfanyia figisu ambazo hazieleweki, lakini mwisho wa siku Harmonize mwenyewe amekuja kurealize kwamba ni kweli alifanya makosa na amekwisha omba msamaha na sintofahamu zote zimewekwa chini. Kwa hivyo naweza nikasema unaweza ukadrop comment yako kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea, lakini pia napenda kusema kwamba wasanii wetu wakati mwingine wanapaswa kuwa wawadhi na kwenda na ratiba, kwa sababu hata ukifuatilia shows ambazo zimekuwa zikifanyika ki-international zaidi na nje ya mipaka ya Tanzania zimekuwa zikienda na ratiba. Wakati mwingine unaweza ukafanya kitu na ratiba yako inapofikia na wewe haupo, basi amini kabisa kwamba hauto perform na hautokuwa moja ya watu ambao watahusishwa katika show hiyo. Kwa hivyo naweza nikasema wajitahidi kwenda na ratiba na usilete ujuaji mwingi, au kwa kuwa wewe jina lako ni kubwa basi ukawa unaleta mambo ambayo hayaeleweki. Drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na swala hilo ambalo limetokea. Pia vile vile kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV ili uweze kupata matukio yote yanayoendelea ndani ya masaa 24.